Hata wengine huko nje ambao hawajui sasa wataka, hey, Mungu ana mkono. Ah, Mungu hana mkono wala hana mguu, labda nikwambie. Bwana Yesu asifiwe. Ila nguvu zake ndio tunauona mkono wake. Sema amina kama umenielewa. Haleluya. Mkono wa Mungu ukusaidie. Usipojua ni hatari sana, kwa sababu ipo nguvu katika neno la Mungu, na watu wengi wameshindwa. Kwa nini? Kwa sababu ipo mikono ya watu, na ndio maana mwingine anaweza kaanzisha kazi ile ile ambayo mwingine anapata faida na yeye anaanza kupata faida, lakini baadaye faida inakufa. Kwa nini? Ipo mikono ya watu pia ambayo ikishika tu mahali pako, dukani pako, vitu vinaharibika, ambayo ikigusa nyumba yako, kama ilikuwa kwenye ujenzi endelee, unakuta inakwama. Wakigusa gari lako, wateja hawapatikani. Wakigusa bodaboda, utashangaa unakaa mpaka jioni, hesabu ya bosi haipo. Ndio maana nasema mkono wa Bwana ukusaidie, mtu wa Mungu. Mkono wa Bwana ukikusaidia, mimi nakuambia itakuwa ni hatari. Mimi nimewahi kukuambia usione kwamba ni mtumishi. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja alinifahamu nikiwa kijana kijana, wakati nahubiri Injili enzi hizo 2005, 2006. Ananiambia wewe si tumekuwa wote? Nikamwambia sawa, lakini mimi sio yule. Aliye ndani yangu ni mkuu. Wewe si ulikuwa bodaboda? Nikamwambia ndio, nimefanya bodaboda, lakini sio yule tena, huyu ni mwingine. Ah, sio yule tena. Na wewe ndani yako anza kuona kitu kwa jina la Yesu, kwamba mimi sio yule, ni mwingine, hata kama jina halijabadilika, lakini katika ulimwengu wa roho automatic Mungu anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu ambacho alikuwa anakiona, anasema wala sasa mtu mmoja akamlazimisha, sema wewe usimuite huyu Julius, usimuite mchungaji. Sasa yeye akawa anakataa. Akasema huyu mpaka mafuta ya Mungu. Hapo tuko dukani sehemu fulani, mimi nimenyamaza kimya. Anasema huyu ni mpaka mafuta ya Mungu, wewe unamhitaji hivyo? Ita kwa heshima. Nikajua kumbe Mungu yupo. Amina. Kila mahali nikaona mkono wa Bwana. Haleluya. Sasa yule baba yeye ni mtu mzima, ananiambia hapana bwana, wewe huyu hapa mimi nimekuwa naye. Akaambia vile unavyofikiri sio hivyo, na wewe unavyokufikiri sio hivyo, kwa jina la Yesu. Waone mabadiliko katika ulimwengu wa roho. Mkono wa Bwana ukiingia nyumbani kwako, mabadiliko lazima yatokee. Haleluya. Haleluya. Kuna wengi wamestopisha ujenzi. Kuna wengi wamestopisha uzao. Kwa nini? Ipo mikono ya watu. Haleluya. Ipo mikono nini? Mimi nazungumza mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu ulipo ni upako wa Mungu. Mkono wa Mungu ulipo ni jicho la Mungu. Haleluya. Ambayo linaona kila mahali. Kama waliweka ni nyoka, lazima ikatike. Kama waliweka ni adui, lazima ikatike. Mwingine jana nimemwambia, sikia, hiyo nyumba yako itakaliwa na wewe mwenyewe. Hautajenga nyumba akakaa mwingine. Kwa nini? Kwa sababu mkono wa Bwana utakuwa juu yako. Isaya 65 ule mstari wa 21 anasema hatutajenga nyumba akakaa mtu mwingine. Yule dada ananiambia, mtumishi, wewe hujajua tu, yaani kakimbia huko kwake, amekuja Kibamba, nyumba amejenga, ana mifugo, ana mfanyakazi, lakini hawezi kulala. Anasema watu wanatembea sebuleni. Nikamwambia hata tupeleke malaika wa Bwana wakapambane nao. Haleluya. Sasa mtumishi, labda ni kodi gani nikuchukue? Nikamwambia hapa hapa tuna uwezo wa kusafiri tukafika huko Boko Mlemela na mambo yakafanyika kwa jina la Yesu. Juzi tu mambo yamefanyika. Jana ananipigia simu usiku, yaani mtumishi, nimelala usingizi kama mtoto mchanga. Sasa ninaandaa nauli ili uje na huko. Nikamwambia haina shida, Yesu alishafika, mimi nakuja tu kuwakilisha na kuangalia hapa ni hapa, kumbe mipaka ndio hii. Watu walikuwa wanalia hapa ugali, hebu lete hapa na supu tule kidogo. Haleluya. Usiogope, mkono wa Bwana ulipo. Fungua kitabu cha Isaya, Isaya 50.